Ya leo. Najua ulihudumu katika nafasi mbalimbali wakati wa uongozi wake Kibaki ama marehemu Rais Mwai Kibaki, na ningependa kusikia kumbukumbu zako na jinsi ambavyo mlifanya kazi pamoja na kama mlipata kutagusana katika maswala ya kazi.
Basi asante sana. Kwanza nataka nichukue nafasi hii kwa niaba yangu na kwa niaba ya bunge la Senate kutoa rambirambi kwa jamii, marafiki na Wakenya kwa jumla kwa kumpoteza rais wetu wa tatu, Mheshimiwa marehemu Mwai Kibaki. Mimi ninakumbuka kwamba Mwai Kibaki kwanza tulimjua kama wakati tulikuwa bado tuko shule, akiwa ni waziri wa fedha, akakuja akakuwa makamu wa rais. Alafu baadaye nikakuwa na bahati sana kuweza kufanya kazi naye nikiwa mkuu wa wilaya kule upande wa Kajiado. Na wakati mmoja nakumbuka nilikuwa nimekuwa posted kwake kule Nyeri kwenda kuwa mkuu wa wilaya kule, lakini nikafanya kazi siku moja kwa sababu yule mwenye alikuwa kule hakuhama. Kwa hivyo nikajikuta nimeenda upande wa Marakwet. Na nakumbuka kwamba mwaka wa 208 nikiwa nikihudumu kama mkuu wa wilaya kule upande wa Murang'a, nilibahatika sana kuweza kupata habari kwamba Mheshimiwa mwenda zake Mwai Kibaki alikuwa ameniteua. Nakumbuka ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 4, ameniteua kuwa katibu wa kwanza kusimamia masuala ya utawala wa mkoa katika ofisi yake. Kwanza sikuamini kwa sababu nilikuwa sijafikiria kwamba naweza kupata cheo kama hicho kwa haraka sana. Kwa hivyo aliweza kuniappoint nikiwa na Francis Kimemia, tukiwa tunakuja katika ofisi ya rais, Kimemia kama katibu wa kudumu na mimi nikiwa katibu wa kusimamia masuala ya utawala wa mkoa. Nilifanya nikahudumu na yeye, alafu baada ya mwaka moja, mwaka wa 2009 akaniteua tena kuwa katibu wa kudumu katika Wizara ya Ustawi wa Mifugo. Na hapo ndio nilipata nafasi ya kuweza kufanya kazi na yeye kwa ukaribu sana kwa sababu ya masuala ya show, ASK show. Sababu masuala ya ASK show, unajua karibu wakati wote ilikuwa inafunguliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo nilikuwa napata nafasi ya kuweza kumtembeza katika vibanda vyetu vya kilimo tukiwa na wakati ule waziri alikuwa ni Sally Kosgei, na akiwa na katibu Romano Kiome, tukiwa na katibu Professor Ntiba na Wamwachai ambaye alikuwa anasimamia masuala ya cooperatives. Na namkumbuka kwamba ile nakumbuka sana Mheshimiwa Kibaki, pengine kurudi nyuma kidogo, wakati nilikuwa katika Wizara ya Ustawi wa Mifugo, ile nakumbuka ni kwamba ulikuwa ukienda kupeana brief kwa Mheshimiwa Kibaki, ilikuwa ni lazima ujipange, lazima uwe na facts. Hakuwa ni mtu ambaye utaweza tu kwenda kule kumweleza jambo ambalo haujajua, kwa sababu atasikiza alafu baadaye akuulize. Nakumbuka tulienda kule kuweza kumweleza kwamba tunaenda sasa show ya Mombasa. Sasa akatuuliza sasa kumpatia program, akasema tumekuwa tu kwa show ya Nairobi, na hizi ng'ombe ambayo tumeona hapa si ni zile zile tu tunaenda kuona kule Mombasa, tofauti ni ipi? Kwa hivyo ikabidi turudi kwenye drawing board kuona kwamba hii program ni kama walikuwa wamefanya cut and paste, yani ile ilikuwa imetoka Nakuru kwa show, ndio hivi imekuwa Nairobi, sasa tunaenda Mombasa. Kwa hivyo ikawa ni changamoto kwamba lazima tufikirie nje ya box. Tukienda katika show tuseme ya Mombasa, ama tukitoka Mombasa tuende Kitale, ni nini kipi ambacho tunaweza kuleta kuweza kuonyesha wakulima wetu? Kwa hivyo ikabidi tuanze kufikiria sana kubadilisha program ili isije ikawa tu ni ya kawaida. Kwa hivyo hapo tukasoma jambo moja. Alafu ya pili, nikiwa katika bado tena PS katika Wizara ya Ustawi wa Mifugo, ikawa kuna ukame upande wa North Eastern huko, kama ukame wenye huko hata wakati huu. So tukawa tumeenda katika ofisi ya rais na yeye akaitwa ili tuweze kuona vile tunaweza kuchangia masuala ya ukame. Na unajua kama kawaida wafanyikazi wa serikali walikuwa wamekuja na ile nimesema cut and paste. Wamekuja kusema Kenya ina size fulani, Northeast, ile county, I mean counties ambazo zimeathirika. Sasa Mheshimiwa Kibaki akatuuliza akasema, sasa nyinyi ndio mnapoteza wakati ya serikali na kupoteza pesa. Nani hajui Kenya iko kiasi gani, size gani? Everybody knows the size of Kenya. Ile tunataka kujua, na Kinyua wakati ambaye ni head of public service hizi ndio alikuwa katibu wa kudumu katika fedha, Wizara ya Fedha. Akauliza Kinyua, wewe uko na pesa ya kufanya hii kazi na nani anaenda kufanya? Sababu mimi sitaki kukaa kwa mikutano ambayo tunapoteza wakati. Kwa hivyo mkutano ambao ungechukua Masaa mawili, ilichukua dakika 15. Akasema hakuna haja ya kuweka vitu ambazo kila mtu anajua. So tukapata changamoto ni kwamba kama wafanyikazi wa serikali ni lazima tubadilishe vile kazi ilikuwa inatakana kufanywa. Kwa hivyo ni mzee ambaye alikuwa very keen on details. Ya pili, alikuwa hapendi fitina. Kama ungeenda kwa Mheshimiwa Kibaki, tunaweza kuzungumza mambo, anakuambia wacha hiyo, wacha hiyo, wacha, we sema mambo yako na uende zako. Sikuje hapa kuniambia fulani amefanya, na yeye akikuja kusema yako sasa itakuwa namna gani? Hiyo ni fitna ambayo mimi sitaki. Kwa hivyo ikawa ni kwamba hungeenda kwa Mheshimiwa Kibaki na fitina, kumfitina mwingine ama kusema fulani amefanya, anasema hiyo vitu wachana na wewe, sema ile ilikuleta alafu uende zako.
Wengi wanasema kwamba alichukia zaidi uzembe, na endapo ulikuwa ufanye kazi mlikuwa mnapambana. Kwako uliwahi jipata katika hii nafasi?
Alikuwa hapendi uzembe. Kama nakumbuka kuna wakati hata tulifikiria tumefutwa, mimi nikiwa na Waziri Kuti, kulikuwa na mambo ya ukame tu, ng'ombe zikakufa kule, zikaletwa Kenya Meat Commission. Sasa mimi nilienda kuambia Waziri Kuti kwamba nimepata fununu kuna ng'ombe wengi sana ni kama wamekufa. Akasema hapana, si ng'ombe wanakufa tu. So nasikia kuona TV hivi nikaona wameweka ni kama pambazuka. Hata ile ilikuwa kwa Citizen TV, akasema ni pambazuka, na wakaleta ng'ombe zaidi ya 3,000 wamekufa. So nasikia Mheshimiwa Kibaki alisema na hii wizara iko na watu wanasimamia ama ni wakina nani hao wanasimamia mambo kama haya yakifanyika. Tukafikiria sisi tumefutwa, tukaitwa kule, akatuuliza, tukamweleza kwamba tumejaribu tuwezavyo, lakini shida ni kwamba ng'ombe hawa walisafirishwa kwa mwendo mrefu kutoka kule, ndio sababu wengi wamekufa. Akatuambia kazi kama hii ndio mimi sipendi kabisa. Kwa hivyo pull up your socks. So tukatoka pale tukaenda tukaanza kupambana na hali ya ukame. Kwa hivyo hakupenda uzembe, hakupenda fitina. Alikuwa ni mtu ambaye anataka mambo ya detail sana, na ni mtu ambaye alikuwa anataka umweleze. Na mimi nakumbuka tena pia kwamba nilimhost kule Murang'a. Kuna wakati walikuwa anaenda kuweka nomination yake na ikawa wapitie kwangu kwa ghafla. I think kuna mambo haja kidogo alikuwa anataka na Mama Lucy. Sasa kupitia pale tukakaa, ikawa mimi na yeye na msichana yangu na Michuki akakuja akatujoin. So Michuki akamwambia kama tungekuwa na madisi kama hawa watano Kenya ingekuwa mzuri sana. Akasema basi utafute, watapatikana tu, we tafuta hawa tu watakuja kupatikana, vile alikuwa anazungumza. Kwa hivyo ni mtu ambaye mimi nitamkumbuka miaka yangu yote, ikiwa nimefanya kazi na yeye, nimefanyia kazi kama katibu wa kudumu na pia kama nikiwa mkuu wa wilaya. Kwa hivyo nilifurahia na najua kwamba pengo lile amewacha pia litakuwa ni kubwa. Tutamkumbuka kwa miaka mingi sana akiwa rais wetu.
Sana Spika kunipa nafasi, najua nikikuacha uzungumze uko na mengi zaidi ya kuzungumza. Asante sana mpenzi mtazamaji kuchagua kutegea TV47, na bila shaka umesikia Spika wa Bunge la Seneti Kenneth Lusaka ambaye alihudumu kama DC wakati wake akielezea yale ambayo alikuwa anapambana nayo, na endapo wewe ungekosa kufanya kazi ingekuwa ungejua kwamba ni nafasi yako kuondoka katika nafasi ile, manake hakupendezwa na uzembe. Kwako Paul Kirobi, manake kwa sasa nitaondoka kwenda kwingine nipate kusikia wengine wanasema nini.
Naam, asante sana mwandishi wetu wa habari Elizabeth Mutuku kutoka majengo ya Bunge kwa kufanya mahojiano ya kina zaidi na